Kuwasisitiza kuzingatia masharti haya ya awali kabisa, na ndio njia pekee ya kujikinga na ugonjwa huu kwa kunawa. Na wale ambao wamekosa maji basi watumie kile kitimiminika, kitiririka kinachoitwa sanitizer. Ndugu viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali mlioko hapa, serikali imeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuwasisitiza wananchi kuhusu umuhimu wa kuchukua tahadhari ya kutosha ya kukabiliana na ugonjwa wa korona wakati wakitekeleza shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Tumeendelea kuruhusu wananchi kufanya shughuli zao kama vile kuendelea kufanya kazi maofisini, mashambani, viwandani, sokoni, biashara mbalimbali ili kunusuru uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, huku tukiendelea kufanya tathmini ya hali ya ugonjwa huu na kuishauri jamii namna bora ya kujikinga au kujiepusha na maambukizi haya. Lakini serikali itaendelea kuchukua hatua stahiki kadiri itakavyoona inafaa kwa lengo la kudhibiti kuenea zaidi kwa maambukizi ya virusi vya korona. Najua kwa wapo Watanzania wenzetu wangependa kuona hatua nyingi nyingi zaidi zikichukuliwa ili kupambana na maambukizi ya ugonjwa huu. Wakajua kwamba kila hatua ina faida, wakajua kwamba kila hatua ina faida na hasara zake. Kwa serikali inaendelea kutathmini kila hatua kwa faida na hasara zake kwa jamii. Ni vyema sasa Watanzania mkaendelea kuiamini serikali yenu, mkaendelea kuwaamini wataalamu wetu ambao ndio think tank yetu katika kuchukua hatua mbalimbali ambazo hazitapelekea taifa hili nalo kupata madhara mengine makubwa zaidi. Na kwa msingi huo, natumia nafasi hii kuendelea kusisitiza kuwa wakati tukiendelea na shughuli zetu ambazo hazijumuishi, hazijazuiliwa na serikali, hatuna budi kuchukua tahadhari ya hali ya juu na ya kutosha kwa lengo la kujikinga na ugonjwa huu wa korona. Tuepuke sehemu za mikusanyiko, na endapo italazimu kuwepo kwenye maeneo ya mikusanyiko, basi tahadhari zaidi zichukuliwe, ikiwemo na kuvaa barakoa na kukaa mbali kwa umbali usiopungua mita 1 mpaka 2 kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Wako wengine wanadhani barakoa inaweza kuwa ya gharama. Leo nikiwa napita njiani nimewaona Watanzania wamevaa hata handkerchief. Lengo ni kuzuia kufikiwa na maambukizi. Handkerchief nayo ina uwezo wa kuzuia. Kwa hiyo mbinu ambayo tunaiona Watanzania wanafanya ni nzuri, lengo ni lile lile la kuchukua tahadhari ili kujiepusha na maambukizi haya. Ndugu viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali, tusitishe pia safari au mizunguko isiyokuwa ya lazima. Na sisi kama viongozi tunao wajibu wa kushauri jamii yetu kwenye safari na mizunguko ambayo sio lazima, na kama huna shughuli nyingine ya kufanya, basi ni vyema ukasubiri mpaka hapo hali itakapotengamaa. Tubaki majumbani au kwenye maeneo ya kazi ili kujilinda sisi wenyewe na kuwalinda wengine pia. Kwa mfano, hivi sasa shule na vyuo zimefungwa, hivyo ni jukumu letu sote tukiwa walezi na wazazi kuhakikisha kwamba watoto na vijana wetu wanatulia majumbani na badala yake watumie daftari walizonazo kuendelea kujisomea wakiwa nyumbani na waache kuzurura mitaani. Hilo ni jukumu letu. Tulipofunga shule na vyuo, tulijua kwa umri huu ni ngumu wao kujidhibiti na kujizuia. Kwa tuendelee na wajibu wetu wa kuwadhibiti na kuwazuia kuzurura ovyo mitaani. Lakini pia tunataka tuhakikishe mara kwa mara kwamba watu tunanawa mikono kama nilivyosema awali kwa kutumia maji tiririka na sabuni kama njia mojawapo kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu. Kwa wale tunaosafiri au tupo katika mazingira ambayo hatuwezi kutumia maji tiririka na sabuni kwa mara kwa mara, basi tutumie vitakasa mikono Tena tutembee navyo, kila mmoja akiwa na chupa yake unatembea nayo. Kila ambapo nadhani unahitaji kutumia, tumia kwa ajili ya usalama wako. Lakini pia tuzingatie kikamilifu maelekezo yanayotolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya kuhusu hali ya ugonjwa ilivyo nchini na namna mbalimbali za kujikinga dhidi ya ugonjwa huu. Tusisite kwenda kituo cha afya chochote kilicho karibu na kutoa taarifa pale tunapokuwa na au tunapoona mtu mwenye dalili za maambukizi ya korona, ili aweze kwenda kutambuliwa na kuchukuliwa vipimo ili matibabu kama yapo au ushauri aweze kupata. Kufanya hivyo ni muhimu sana katika kudhibiti maambukizi na hasa katika kujilinda sisi wenyewe na kuwalinda wenzetu vile vile. Ndugu viongozi wa dini na viongozi wa madhehebu, sisi tuna majukumu makubwa kama viongozi wa dini. Kama ambavyo mnafahamu, tangu kuzuka kwa ugonjwa huu wa korona nchini, serikali imeendelea kufanya kazi kwa karibu sana sana na viongozi wa dini katika kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunadhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi. Aidha, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kuitikia wito wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufanya maombi maalum kupitia kwenye nyumba zetu za ibada kitaifa kwa zile siku tatu zilizoanza tarehe 17 mpaka tarehe 19 mwezi huu. Pamoja na jitihada ambazo serikali inazichukua na sambamba na kuzingatia ushauri wa wataalamu, tunaamini kuwa Mwenyezi Mungu anayo nafasi katika mapambano haya. Nikirejea katika Biblia Takatifu, Mtume Paulo katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 anasema, vaeni silaha za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Lakini pia hata kwenye Qur'an tukufu sura ya 40 mstari wa 60 sura Al-Kahfi, Allah anasema niombeni nitakujibu. Haya ni mambo ya kuzingatia. Tusisite kwenda katika, na kama ambavyo mtaona ugonjwa wa korona umeathiri kila taifa duniani kote bila kujali tofauti zao za kiuchumi au ubora wa miundombinu walionayo. Na kwa mantiki hiyo, sambamba na kuchukua tahadhari zote muhimu, bado tunahitaji kuendelea kufanya maombi kwa kila mmoja kwa imani yake siku zote, na tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu atuvushe dhidi ya janga hili. Inawezekana. Halikadhalika, nitumie nafasi hii kuwaomba viongozi wa dini niendelee kuchukua hatua madhubuti za kujikinga na ugonjwa huu kwa waumini wetu. Kwanza, tuendelee kuwaelimisha waumini wetu kuchukua tahadhari zote muhimu ili kujikinga na ugonjwa wa korona. Lakini mbili, kuhakikisha kwamba mikusanyiko kwenye nyumba za ibada inapungua kwa kuzingatia tahadhari zote muhimu. Ibada muhimu, lakini tahadhari ni muhimu. Na nataka nionyeshe furaha yangu kuonyesha kwamba tumeona jitihada zenu kwenye nyumba zetu za ibada, namna ambavyo mmewaweka vizuri waumini. Pale ambapo kuna nyumba yenye ukubwa mdogo, basi waingie kulingana na ukubwa huo na kwa mujibu wa nafasi. Wale wengine tuwaangalie maturubai kama haya pale nje, nao pia tusimamie ukaaji wao. Malengo, tupunguze uwezekano wa mtu mmoja kuambukiza mwingine. Lakini pia kama kuna njia nyingine nzuri, basi nyie mnajua kulingana na mazingira mlimo. Lakini pia kuhakikisha kwamba waumini wanaweza kukaa kwenye umbali huo wa mita 1 kama ambavyo nimesema toka awali, na hayo ndio matarajio yetu. Lakini pia kuwepo kwa maeneo ya kunawa na maji na sabuni pamoja na vitakasa mikono kwenye nyumba zetu zote za ibada. Nataka tuendelee pia kupunguza idadi ya siku za kukutana kufanya ibada na masaa ya ibada. Zile siku maalum ziendelee vile vile, lakini yale matukio mengine ya nyongeza nyongeza muyaangalie upya. Tunayo mikusanyiko ya vijana wadogo, vikundi vya wakina mama, Wale vijana wanaosoma siku za Jumapili, Jumamosi na Ijumaa, madrasa, Sunday schools, nayo pia yaangaliwe ili kujitahidi pia kushiriki katika kupunguza misongamano isiyokuwa muhimu. Kuhakikisha kwamba vifaa vinavyotumika katika nyumba zenyewe za ibada kama vile vipaza sauti, mikeka na kadhalika vinatumika kwa usahihi ili visitumike kusambaza ugonjwa huu wa korona kwenye maeneo yetu. Na tunaweza kuona pia hata uwezekano wa kupuliza dawa pale ambapo inawezekana ili pia kuondoa huo mzagao wa vidudu hivyo. Nikiwa naendelea kuhitimisha, na kama ambavyo mtaona, licha ya serikali kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali mkiwemo ninyi viongozi wa dini, tumeendelea kufanya kazi za pamoja na jamii yetu ya Watanzania katika kukabiliana na ugonjwa huu wa korona. Nazielekeza kamati za ulinzi na usalama za mikoa na wilaya, nikijua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anawakilisha wakuu wote wa mikoa Tanzania ambaye yuko hapa, kuhakikisha kwamba zinaweka utaratibu mzuri zaidi kwa wananchi wetu kuzingatia maelekezo tunayotoa serikalini, maelekezo yanayotolewa na wataalamu wetu. Kwenu viongozi wa dini, natambua kuwa mafunzo ya kiimani yametoa fursa na maelekezo ya namna ya kujikinga na majanga ya namna hiyo. Kuendeleeni kuwasisitiza waumini wetu kujiepusha na maambukizi kwa kufuata masharti ya kinga. Kwa hiyo tuendelee kuyatumia maelekezo haya ya vitabu vya kiimani ili kuwanusuru waumini wetu na jamii nzima ya Watanzania. Kauli yenu ni nzito kwenye jamii. Kauli yenu ina nguvu kwenye jamii. Wakati huu ni muhimu kuendelea kuitumia kauli yenu kwa jamii ili jamii iweze kuondokana na maambukizi haya. Tunawategemea sana, tunawategemea sana, tunawategemea sana viongozi wa dini. Lakini vile vile sote tunafahamu kwamba wiki hii waumini wa Kiislamu nchini na duniani kote wanatarajia kuanza kipindi muhimu cha mfungo wa Ramadhani. Nako pia tutoa maelekezo thabiti kwa waumini wetu namna ya kujiepusha kwenye misongamano mingine ambayo mtaona inafaa kwa si lazima tuwe nayo. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara. Kama nilivyosema, wiki hii Waislamu wanaanza mfungo wa Ramadhani. Wafanyabiashara wetu kote nchini wahakikishe kwamba vyakula muhimu katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani vinauzwa kwa bei ya kawaida bila ya kupandisha bei. Kwa kufanya hilo, tunawakwaza Watanzania, tunawakwaza waumini wa dini ya Kiislamu. Nitoe maelekezo kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kufanya ziara za mara kwa mara kwenye masoko yetu kuona kuwa hakuna sababu ya kupandisha huduma zinazotolewa kwenye masoko yetu ati kwa sababu baadhi ya Watanzania wanaingia kwenye mwezi mtukufu. Hata hivyo, kwa kufanya hilo huwezi kupata baraka yoyote. Tumeona baadhi ya mikoa kwa mikoa wanafanya ukaguzi wa bei ya sukari. Hakuna sababu ya sukari kupanda kutoka kwenye bei yake ya kawaida. Sukari ipo tena ya kutosha, na ilikuwa imepungua, imeshaagizwa na imeingia nchini. Bei itaendelea kuwa ile ile, na viwanda vitakapoanza kuzalisha baada ya mvua, bei itaendelea kuwa hiyo hiyo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kupandisha bei. Nimeona kwenye mitandao kilo shilingi 4,500, na waagiza wakuu wa mikoa, yeyote anayeuza kilo shilingi 4,500 chukueni hatua kali dhidi yao. Kutowatendea huko ni kutowatendea mema wa Tanzania, na hayo sio malengo ya serikali yetu ya kuwa na wafanyabiashara ambao watatoa na kutoa hizi huduma kwa Watanzania. Ndugu viongozi wa dini na Watanzania wenzangu, niendelee kusema kwamba tuepuke matumizi mabaya na upotoshaji unaofanywa na baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii, na hasa wakitumia ugonjwa huu kuleta mkanganyiko kwenye jamii ya Tanzania. Watanzania, acha kusikiliza maneno mengine kutoka kwenye mitandao ya watu wenye malengo ya kupotosha. Badala yake, endeleeni kuisikiliza serikali, endeleeni kuwasikiliza wataalamu, Ndio ambao watatoa maelekezo thabiti ya mwenendo wa ugonjwa wa korona hapa nchini. Nitumie nafasi hii kwa kweli kuwashukuru sana viongozi wa dini, lakini pia kuwashukuru wale waumini wote kwenye maeneo yetu. Mmeshiriki vizuri toka mwanzo wa tatizo hili lilipoingia nchini, na ni matumaini ya serikali kwamba tutaendelea kushirikiana pamoja wakati wote kuanzia sasa na kuendelea katika kusaidia jamii yetu kutambua ukubwa wa tatizo hili na namna ya kujikinga. Lakini pia niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu. Amefanya kazi kubwa sana na anaendelea kufanya kazi kubwa sana. Yeye, makatibu wakuu wake, mganga mkuu wa serikali, madaktari wetu kutoka ngazi ya wizara, lakini hospitali za kitaifa, hospitali za kanda, hospitali za mikoa, mpaka kule wilayani. Kazi wanaoifanya, kama wasingefanya hilo, sasa hivi tungekuwa kwenye hali mbaya. Mheshimiwa Waziri Mwalimu Ummy, endelea vizuri na sisi tunakuombea sana. Fanya kazi yako vizuri na timu yako iendelee kutuunga mkono, kutusaidia vizuri. Watanzania wanajua kazi nzuri unayoifanya. Endelea. Mama, unaweza. Tumeona hiyo. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wa mikoa na wilaya. Kama ambavyo nimesema hapa kwamba tuna mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hapa kwa niaba ya wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya wote nchini, kwa kusimamia na kuhamasisha wananchi kujiepusha na maambukizi haya kwenye maeneo yenu. Tumeona jitihada mnazozifanya, na mimi kadri ninavyopiga simu kila siku asubuhi kufuatilia na kujua hali ikoje, inaendelea kutupa matumaini kwa kazi mnazozifanya, kuelimisha, kuhamasisha, lakini pia kusimamia watu wanafuata kanuni na taratibu za kujiepusha na ugonjwa huu. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakufikishia salamu zangu, salamu za serikali kwa wakuu wa mikoa wote nchini, wakuu wa wilaya wote kwa kazi nzuri wanazofanya. Tunajua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jiji lako ndio linaongoza kwa maambukizi. Tumeona pia jitihada zako za zaidi za kusimamia hapo ulipowaambia kwamba jamani, mlioko nje huko kwa sasa Dar es Salaam sio muhimu sana wewe kuja kama sio muhimu. Ni wito mzuri. Na wale wenyewe wa Dar es Salaam, ukiona huna jambo lolote la kufanya, huna sababu ya kuzurura tu mjini, tulia. Wewe ni mfanyabiashara huko Mbagala, maeneo ya kufanya biashara yako huko huko, sio lazima uende Kariakoo. Wewe mfanyabiashara huko Tandale, Tegeta, Mwenge, Ubungo, biashara fanyeni huko huko, sio lazima tukajae Msimbazi, sio lazima tukajae Kariakoo. Haya ni mambo ya kuzingatia na kila mmoja kujiongoza mwenyewe kwa busara zake. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, endelea kusimamia vizuri na kamati yako ya ulinzi na usalama. Mmefanya kazi kubwa sana na bado najua mtafanya kazi kubwa sana, lakini Mungu anawaona na atawapa ushirikiano. Nitumie nafasi pia kuwashukuru wadau mbalimbali ambao waliamua kuiunga mkono serikali yetu, kumuunga mkono rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alipotoa wito wa kila Mtanzania aingie kwenye vita hii kubwa. Hii ni vita, na tunasikia huko wengine hivi, kumbe ugonjwa huu umepandikizwa na watu, tuna uhakika, lakini anasema kama imefanya hivyo basi ni vita. Na sisi Tanzania ni sehemu ya wanufaika wa watu. Inawezekana labda wanufaiki, vita hii wataielekeza kwetu. Ni lazima tushikamane kwenye vita hii. Kwa mshikamano wetu tutashinda. Kwa wadau ambao wametuunga mkono kwa kutuchangia vifaa mbalimbali, mali zao, fedha, natumia nafasi hii kuwashukuru sana sana sana. Tumeona namna ambavyo misaada yenu ilivyotusaidia katika kipindi hiki kuendelea kupambana dhidi ya maambukizi haya.
Na kwa kweli kama nilivyowaahidi kwamba misaada yenu ya mali, vifaa na fedha tutazitumia kama mlivyokusudia. Timu ya makatibu wakuu wa wizara zetu za bara na visiwani wanaratibu vizuri vifaa hivyo, wanaratibu vizuri fedha hizo, na kwa kufanya hilo tunaamini kwa nguvu za pamoja nanyi tutaendelea kushinda. Hebu tushikamane pamoja tuhakikishe kuwa tunashinda jambo hili. Ndugu viongozi wa dini na Watanzania wenzangu popote mlipo, nimalizie kwa kurejea wito wangu kwa viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla, tuzidi kujiepusha na kuzidisha maombi kwa Mwenyezi Mungu ili atunusuru na janga hili la korona, na kwa kweli tuzingatie masharti yote. Tanzania kupunguza maambukizi ya korona inawezekana. Mungu ibariki Tanzania. Asante sana kwa kunisikiliza, na sasa tuko tayari kuendelea na dua, kuanza dua ya kuhitimisha dua ambazo tumezifanya zikisimamiwa na viongozi wakuu wa dini nchini kadiri mtakavyokuwa mmejipanga. Asante sana kwa kunisikiliza.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.